Ziko taarifa za wakandarasi wetu wanapoenda kupeleka umeme vijijini, wanawaomba fedha wananchi kwa hela ambayo serikali imeshalipa, kwamba ili nikusogezee nguzo kwako nipe kiasi hiki. Nataka niwaombe wakandarasi na REA, nikipata taarifa ya mkandarasi yoyote ambaye badala ya kufanya kazi ya kupeleka umeme ameingia kwenye dili ya kutafuta fedha kidogo kwa Watanzania maskini ambao wao serikali imejinyima ili kuwapelekea umeme, mimi sitashughulika na mkandarasi, nitashughulika na wewe mtendaji wa REA, kwa sababu ni lazima tufike mahali Watanzania wajue hii ni haki yao, wanastahili kupata bila watu kutishwa na kuomba rushwa. Na mimi nataka niwaombe wakandarasi pamoja na REA kutuleta hapa wote tukapiga picha mbele yenu, tukashuhudia mnavyosaini mikataba hii. Mmejipa kitanzi kikubwa, ni lazima mjinasue, kwa sababu baada ya hapa tutadai matokeo, tena sio kwa kuomba, kwa lazima, kwa sababu mmetualika hapa tushuhudie. Imani yangu wakandarasi mtafanya kazi yenu kwa uadilifu, tena kwa wakati, na REA mtawasimamia wakandarasi wenu bila kuwaonea, lakini kwa haki, kwa sababu kuna maeneo mengine unakwenda unakuta wakandarasi nao na watu wao wamegeuka kuwa madalali wa kupiga dili kwa wananchi. Mkandarasi anajua hapa nitapeleka umeme, lakini ama kibarua ama mafundi wamepita kwa wananchi wanawaomba fedha. Lile ambalo mkandarasi anastahili afanyiwe, kama anastahili malipo yake, fanya haraka alipwe fedha zake ili aendelee kufanya kazi. Tukicheleweshana tukaanza kuweka urasimu, mtu ameleta certificate lakini kuna mtu mmoja mahali fulani lazima muonane ndo ulipwe. Hilo jambo kwanza ni jambo ambalo linakera na kuudhi, kwa sababu huyu amefanya kazi yake, anahitaji fedha ili akafanya biashara. Hakuja hapa kwa ajili ya kupiga picha, na yeye amekuja hapa kwa ajili ya kufanya biashara. Atakuja mtu mwingine atakwambia, unajua baada ya hapo mvua ilinyesha, mvua ilivyonyesha, kwani wakati unasaini ukujua kuna msimu wa mvua unakuja? Weka mipango ambayo practically inaweza kutekelezeka ili mkandarasi yule awe na line of accountability na umsimamie kwa haki, kwa sababu mimi nitakunyima usingizi, kwa sababu mimi pia kazi hii naipenda kuifanya. Nitakunyima usingizi ili kazi hii ifanyike. Umeme ukiwepo, wananchi wakapata umeme, kila mtu yuko salama, mkandarasi yuko salama, wewe uko salama, bila shaka na mimi niko salama. Too much words, yaani unakuta mtu akija hapa aka kamebadilishwa aka mara ili kuja hivi badilishwa hiki. Na REA miradi mingine ambayo tunakuja kufanya, kama kunatokea changamoto ambayo mmeiona, hiyo changamoto muione kabla ya mradi kuanza, muione. Tuko hapa leo kwa ajili ya kuhakikisha kuwa uwajibikaji unakuwepo kwenye utekelezaji wa miradi hii. Hatukuja hapa kupiga picha, tunataka uwajibikaji utokee. Tumeona wote, na kwa hiyo wote tudai uwajibikaji kwa watu wawili waliosaini mbele yetu leo, REA pamoja na wakandarasi. Miradi ifanyike. Hakuna kitu kinachosikitisha, unakuta mkandarasi wa eneo fulani mradi umekamilika, halafu kuna mkandarasi wa eneo jingine ana maelezo mengi mengi na yuko busy kutafuta network aende kwa waziri kutafuta nafuu. Mimi kwangu usije, wala kwa naibu wangu usiende, wala kwa katibu mkuu usiende. Tunachotaka sisi ni mradi, sio maelezo. Jamani, tumekuja hapa watu wazima wote, tena mwenyekiti anasema tuwe tumekuja tumevaa na suti. Hakuna kitu kizito kama kuvaa suti mje kupigwa picha hapa alafu baada ya muda mje mpewe maelezo. Hatukuja hapa kwa ajili ya maelezo, tumekuja hapa tunatafuta miradi iende mbele na tupunguze maneno tutende, si ndio jamani?